Kwa nini elimu ikaitwa elimu? Elimu kwa Kiswahili ni kujua. Sumia liilmu ilma liilmi almaaluma. Elimu katika vitu vyote, elimu kwanza ni dalilu la khairi wal ifdali. Hakuna kitu kama elimu, kwa sababu ya elimu ndio mambo yote yanakuwa mazuri. Ndio Mwenyezi Mungu akasema laqad kanat fi rasulillahi uswatun hasana. Bila elimu lolote halifanyiki. Hawezi mtu kufanya ibada bila elimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, waqala sallallahu alaihi wasallam, ala adullukum ala ashrafi ahli janna, ala adullukum, je nisikufahamisheni, ala ashrafi ahli janna, katika watukufu sana watu wa peponi wakina nani? Walioingia peponi wote ni watu wema, lakini watukufu sana kuwashinda watu wa peponi wakina nani? Swala ni hapa. Mtu muovu haingii peponi, lakini ashrafi ahli janna ni watu gani? Ala adullukum, Mtume kana maswahaba wake akasema, ala adullukum, je nisikufahamisheni, ala ashrafi ahli janna, nani mtukufu sana katika watu wa peponi? Qalu ya Rasulullah, maswahaba wakasema, qalu bala, kwani ya Rasulullah, tufahamishe. Qala, Mtume akasema, humul ulama ummati, ashrafu ahli janna, akasema humul ulama ummati, ni wanazuoni wa umati wangu. Fahamu? Peponi watukufu na walioingia ni watukufu, lakini man ashrafu min ghairihim. Mtume akamwambia very hum, hawa watukufu sana waliokuwa peponi, walioingia peponi wote watukufu wao ni ulama ummati, ni wanazuoni wa umati wangu, ni Mtume. Very fabana laka, imekudhihirikia wewe, imekubainikia, ana alilma ashrafu jawhara, elimu ndio tukufu sana ya jauhari. Jauhari zote ni jauhari isiyokuwa na kima. Yani elimu kitu ni thamani, na thamani haina thamani. Kwa mfano pesa haina thamani, kwa sababu pesa hiyo ndio thamani. Vitu vyote kuthaminiwa kwa shilingi ngapi? Very. Kwa hiyo pesa haina thamani. Kwa sababu gani? Pesa ni thamani. Kwa hiyo fabana, ikabainika, ana alilma ashrafu jawhara min alibadi, min alibadati. Elimu ni bora jauhari min alibadati, kuliko ibada. Walakin, lakini la buda min alibadati maa alilmi. La buda, hii la buda Kiswahili chake sina budi, maana sina khiari, ni budi, ni lazima. Inaangaliwa siyaki alkalami, inaangaliwa siyaki alkalami. La buda maana sina khiari au ni budi niondoke, lazima. Inaangaliwa natumia mara gani. Huwezi kung'ania mara pamoja ikawa nini mafumo mabaya. Anasema nini? Fabana, imebainika, laka kwako wewe, ana liilma ashrafu jauharan, elimu ndio tukufu sana kwa jauhari, min alibadati, kuliko ibada. Walakin la buda min alibada ma alilmi, hapana khiyari, maana hapana choice yote, lazima mtu afanye ibada lakini ma alilmi. Very. Wa ila akasoma tu bila ibada, kana ilmu habaan mansura, itakuwa elimu yake ni mapepe yenye kwenda na upepo, haina thamani. Alilmu yahtifu ila al-amali, alilmu yahtifu ila al-amali, elimu yahtifu. Hatafi kwa Kiswahili ni mwengo, si sauti. Kwa mfano katika jiti kubwa au korongoni, utasikia na pale Panaitikia sio? Hasa yule ulimwengu. Alilmu yahtifu ila al-amal. Fa ina al-ilma bimanzilati shajaratin. Fa ina al-ilma, hakika ya ilmu, bimanzilati shajaratin. Elimu imekaa kama daraja ya mti. Wal ibadatu bimanzilati thamaratin min thamariha min ashajari. Elimu bimanzilati shajari, elimu daraja yake ni ya mti. Wal ibadata dhari, ibada daraja yake bimanzilatin thamaratin min thamaratiha, ni daraja ya matunda katika matunda ya mti. Elimu peke yake ni kama mti, ibada ni sehemu ya matunda inayotokana na mti ule. Basi elimu, mtu kama ana elimu hana ibada ni sawa sawa na kashajari bila thamari. Fasharafu dhari, fasharafa alilm dhari, fasharafa bithamarati, mti ule umepata utukufu kwa ajili ya kitu gani? Ya matunda. Kama elimu ni mti na ibada ni matunda, basi mti umepata thamani kufuatana nini? Kutokana na matunda. Idh hiya aslu, kwa sababu ule mti ndio asili. Dhari. Walakin alintifau bima yahsulu bithamaratiha, walakin alintifau, manufaa ni bima yahsulu, kwa kitu kinachopatikana bithamaratiha, kwa matunda ya mti. Dhari, manufaa ni kile kinachopatikana kutokana na matunda ya mti. Na imeeleweka. Huyu bwana hodari sana Imam Ghazali amekupigia mfano, elimu ni kama mti, dhari, na ibada kama matunda. Faidhan la buda lilabdi, dhari, hapana budi kwa mja an yakuna lahu min kila arbaini, min kila amraini, kwa yote mambo mawili lazima mtu awe nayo. Mja lazima awe na yote mambo mawili, nini? Alilmu walibada. Ndio, faidhan la buda lilabdi, hapana kwa mja an yakuna lahu min kila amraini hadhan, au kwa yote katika mambo mawili, au ana pato la ilmu na pato dhari la ibada, apate hadhan wa nasiba. Hadha kitu kimoja, wa nasibu na fungu. Hadha ni moja, ni vitu vimoja. Nasibu inaweza kuwa ni atfu tafsiri. Walihadha, kwa sababu ya hili, qala al-Busiri rahimahullahu, amesema Hasan al-Basri rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrahamu, utlubu hadha al-ilmi talaban la yadhurru bil ibada, tafuteni hii elimu, elimu ambayo haiwezi kudhuru katika ibada. Maana utlubu hadha al-ilmi talaba la yadhurru bil ibada, mtafuta ambao hakudhuru katika ibada. Usome elimu alafu kadhuru ibada, usifanye ibada ukadhuru elimu. Itlubu hadha alilmi talaba la yadhurru bil ibada, watlubu hadha alibada talaba la yadhurru bil ilmi. Ibada pia itafuteni, lakini ibada mnayotafuta elimu isidhurike, na elimu itafuteni, katika kutafuta elimu ibada isidhurike. Walama istaqarra annahu la buda lilabdi minhuma jamia, ilipothubutu, ilipotulia katika hisia na fikra zote, la buda lilabdi, hapana budi kwa mja, minhuma jamia, au na yote mawili, elimu na ibada, barabara. Basi fali ilmu aula bitakdimi, elimu ndio bora kutangulizwa. Maana ibada ni lazima na elimu ni lazima. Kitangulie kipi? Nianze kufanya ibada ndio nisome, au kwanza tangulize elimu? Lipi la kutangulizwa? Ndio Falilmu aula bitaqdimi la muhala, elimu ndio bora kwa kutangulizwa, hapana matatizo lolote. Lianahu aslu, elimu ndio msingi wa dalilu, ndio msingi na ndio dalili. Walidhalika qala sallallahu alaihi wasallam, alilmu imamu lamali, elimu ndio imamu wa kazi. Hakusema kuswali, imamu lamali, kazi zote bila elimu hakifanyiki kitu. Kullu man bighairi ilmi yamalu, amali zake zilizosho mwenyewe hazikubaliki. Kwa hiyo alilmu imamu lamali, elimu ndio imamu ya kazi zote. Wal amalu tabi'uhu, kazi ni yenye kufuata imamu. Imefahamika? Alilmu imamu al-amali wal amalu tabi'uhu. Very. Tumesema kama ni imamu kwa lugha nzuri, waliokuwa nyuma ni maamuma. Very. Kwa hiyo ibada ni maamuma, ibada kazi zote. Kullu man bighairi ilmi yamalu, ni kazi zote. Hakuna hatari kufanya kazi bila elimu, matatizo yake ni marefu sana. Mtu akaingia kufanya kazi ni elimu zote, sikulima, sikufuga, sikuongoza, sitaribia kuwalea watu bila elimu, haiwezekani. Ndio waqala alayhi salatu wasalam, amesema Mtume, alilmu imamu. Elimu ni mubtada, habari ya elimu ndio imamu. Imamu nini? Wa kazi zote. Hata wanaoshughulika hapa bila elimu wangeboronga. Nini? Kwa hiyo mtu akaingia mahali popote katika kazi yote, sikujenga tu, kulea, kama kilimo na kichote. Kullu man bighairi ilmi yamalu. Ghairi. Wenyewe wasema aniyatu walqawlu thumma alamalu bighairi wafqi sunnati la tukmalu. Ibada nia zote, kazi zote, maneno yote pasina kuafiki mwendo wa Bwana Mtume, la tukmalu, haikamiliki. Man lam yakun ya'lamu dha, asofahamu mwendo wa Bwana Mtume, falyasali, niaulize. Man lam yajid muallima, hukupata mwalimu pale kwako ulipo, basi farhali, falyarhali, na safiri. Very. Fanya kitu kwa makini, lakini watu ibada na vitu vingine wanafanya tu bila kuzingatia elimu. Ibada, kilimo, tarbia, very. Mtu anaendesha mambo haya bila elimu, lakini lau akatomwa chumvi au tumbako tu, na yeye hajui kuvuta tumbaku, atauliza ipi chumvi ndio inafaa au haifai. Lakini elimu ni ibada, mtu anaingia anavyotaka yeye mwenyewe. Very. Kila kitu kina kanuni zake. Kama unataka kuoa, kwa jifundishe kukaa nyumbani. Na kwa ufupi, kila mwenye kutaka kuingia katika jambo fulani ni faradhi ajifunze jambo lile kabla hajaliingia, ili afahamu namna ya kuingia ndani ya jambo lile, na afahamu namna ya kudumu katika kazi ile aliyoingia. Vinginevyo utaharibu mara moja. Kwa hiyo elimu ni alilmu imamu liilmi, alilmu imamu liamali, wal amalu tabi'un. Kwa sababu gani? Dhari wa inma sara liilmun aslan matbu'a, si jambo jingine, hii kafiyatun amali. Ukiona ina siku zote tunataka ismu na habari, hapa ni hasri, hakuna chochote. Ukiona ina hapa ima kafiyatun amali. Dhari watu wanasema mulghatu la mahala la min al-i'rabi. Dhari sikokuwa hakuna amali ilitokea alafu ikaona hakuna cha kusema. Hii ndio zaidi kuliko kutia ismu na habari. Wa ina maswara liilmu asla, imekuwa hii elimu ndio asili matbua yenye kufuatwa, yalzamu takdimuhu ala ibadati, imekulazimu wewe Kuitanguliza ilmu ala ibada, juu ya ibada, zaidi ya ibada, bi amraini, kwa mambo mawili. Elimu inatangulizwa kabla ibada bi amraini, kwa sababu ya mambo hayo mawili. Ahaduhuma, moja katika mambo mawili, liyahsula laka libadatu, ipate kupatikana kwa kwa ibada, wa salamata au wasalama, na usalama, ibada yako isiyo na maafa. Kwanza ibada imekuwa elimu ni bora na ni asili yenye kufuatwa li amraini. Kwanza liyahsul laka ibada, ipatikane ibada. Bila elimu ibada haipatikani. Nini? Wataslama, na utasalimika na ria za kujionyesha. Bali bila elimu utafanya ibada, unaona ibada lakini kumbe si ibada. Nini? Fa innaka, haka wewe, la yajibu alayka an ta'rifu al-ma'bud. Fa innaka, haka wewe, awalan, mwanzo, yajibu alayka, lazima juu yako, an ta'rifa al-ma'buda thumma ta'budahu. Kwanza an ta'rifa al-ma'buda, ujue yule unamwabudu, bali kisa ndio utamwabudu. Bali fa innaka awala, fa innaka wewe awalan, mwanzo, yajibu alayka, lazima juu yako, an ta'rifa al-ma'buda thumma ta'buduhu, ujue mwenye kuabudiwa kisha hatimaye muabudu. Dheri kaifa ta'budu man la ta'rifuhu, utaabudu vipi man la ta'rifuhu biasma'ihi wa sifati. Dheri utamwabudu vipi man la ta'rifuhu. Dheri nasema alimuni kabla an ta'buduni, nijueni Mwenyezi Mungu anasema kabla ya kuniabudu. Hii ndio hali ya elimu. Elimu ndio asna sairi al-amali, kwa sababu sisi tunashughulika na elimu, na kwa bahati nzuri mliokuja hapa wote mmetoka hapa na mmetoa vitu vingine huko, basi ni vizuri mzingatie elimu ndio imam la amali. Katika kazi zako ukienda shambani, hivi inavyolima elimu imetangulia au unalima tu? Katika kupanda kwako elimu imetangulia au unajipandia tu? Ardhi yako yakubali mbegu gani? Space, nafasi, mmea hadi mmea, nataka nafasi gani? Ndio kinachotakikanwa. Kwa bahati mbaya, kama tulivyosema, kilichofanyika bila elimu hakieleweki, ni maruda. Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Leo kwa sababu ni Alhamisi, ni Lailatul Gharra, aliwahi kuzungumza ustadhi kabla hajaingia, basi tuendelee na kumtakia rahma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana Mtume anasema man salla alayya Lailatul Gharra ikthiru salatu alayya Lailatul Gharra, man salla alayya marra sallallahu alayhi 10 marra. Hata mara moja tu Mungu akutakia rehema, azitake kwa nani? Fahamu? Si kama mbunge kuteuliwa, hakuna kura pale. Mwenyezi Mungu ukimtwalia mtume mara moja, Mwenyezi Mungu anakutakia rehema mara ngapi? Ni kukupasisha tu ya kwa Mungu, hata ungeipata moja la kafaka. Kwa hiyo tuingie katika hiyo, lakini kikupa ndugu zangu muuminina, mambo yetu yaende vizuri, nitegemea fikra zilivyo. Moja katika wataalamu wanasema waalam ana salaha dunia wal akhirah mawqufu ala sihhati tafakkur, kufanikiwa katika dunia yako na akhira yako maukufu ni kitu kimesimamia ala sihhati tafakkur, fikra za mtu. Ukiona mtu alivyo ndio fikra zake zilivyo. Fikra ndio zenye kuongoza maisha. Ukiona mtu amekaa tu anacheka tu bila kazi, basi ndio atakavyokuwa. Mwingine akaamua kukaa tu bila kusoma, bila kusomesha, ndivyo fikra zilizoamua.
Ndio maneno mafupi tu lakini na maana nyingi. Lao tukaanza kulizungumza hili, litazungumzwa katika sekta zote na haitomalizika. Maana elimu ina tabia kutoa elimu. Elimu ina tabia kutoa elimu mbele. Na yote matatizo yanayotupata sisi binadamu, Waislamu na wasio Waislamu, ni ile istikama ya fikra. Kwa sababu kuswi kwa maisha, kutengea maana silahu dunia wal akhira, kutengea kwa dini, kwa dunia na akhira, maukufu ala sihhati tafakkur. Kiasi mtu anavyofikiri ndio maisha yake yatakavyokuwa. Hakuna muujiza. Ndio alfikru saa khairu min alibada sana. Kufikiri muda mfupi ni bora kuliko kufanya ibada mwaka mzima. Kwa sababu alfikratu sirajul kalbi, fikra ndio taa ya moyo. Fa idha dhahabat fala idhata laha, fikra zikiondoka basi very moyo unakuwa hauna taa, hauna mwanga. Kwa hiyo kikubwa ni fikra. Kwa fikra tutafaulu. Na mtu kwa sasa hivi sehemu nyingi sana kinachoangamiza maisha ya watu ni udumavu wa fikra. Mtu hana elimu alafu anakaa anacheka tu. Na pia mtu anaweza akasema, darasa hizi bwana mimi sioni faida yake. Shule siku hizi bwana mimi sioni faida za kusoma shule. Siku hizi hakuna mashekhe bwana. Siku hizi hakuna kila kitu hakuna. Mtu kama haoni faida ya darasa, haoni faida za kusoma, mwambie sadakta wa bararta, umesema kweli. Alichokikosa kwanza ni ile faida ya fikra hana, faida ya akili hana. Usimlaumu mtu akasema mimi sioni faida bwana ya kusikiliza mambo kama haya. Amesema kweli, kweli hana faida, lakini kilichokosekana ni faida ya akili. Akili yake mwenyewe haimnufaishi. Ndio kisa cha mtu kutukana mambo. Kikubwa kufikiri. Lakini fikra zini bihukmu shari kul khatir, zini bihukmu shari in yakun maamur fabadir wala takhaf waswasa min shaitani. Fikra kabla hajafikiriwa zataka zitiliwe katika mizani ya sheria. Na tukifikiri ndivyo kilivyo au nafikiri si bora kufikiri tu, unaweza kufikiri kuiba, kufikiri kumrusha mwenzako haki yake. Hizi fikra ni fikra mustaqim. Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Kwa hiyo ni vizuri tukapata muda, isiweke yomo Alibadawi mwaka hadi mwaka, kiasi mambo yamepanuka, tunaweza tukafanya liqaati zingine kwa mwaka hata mara tatu. Yomo Alibadawi kabaki vile vile, lakini sisi kama tuliosoma inabidi tuwe tukikutana kwa uchache sana, basi kwa mwaka mara tatu, ile kutekeleza mlichokichukua nyinyi kinaendelea. Maana mara kwanza tulisema waliopitia Masange yataka wawe ndio irabu watu wote kama maneno, au wawe herufi kuu tano, A, E, I, O, U. Maana maneno haiwezi kutamkika bila hizi herufi kuu tano. Basi wanafunzi wasomi waliopitia Masange wawe ndio herufi kuu, ili watu waendelee. Watu ni maneno. Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Kufuatana na muda, na pia tulikuwa tunasubiri Al-Habibi Sharif Hussein Albiv, pengine kwa njiani, lakini tusikose ule amri ya Bwana Mtume. Amri siku hizi kisiasa wanasema wito, ikithuru salatan alayya lailatul gharaa. Tuingie katika maulidi, na pia huko mliko mnajitia katika mijadala ya maulidi. Mimi siamini bwana kusoma maulidi, mimi siamini. Haupo. Mungu alichokiita ni ya ayyuhalladhina amanu. Mtu asioamini unamuita nini? Fahamu? Mimi sijakubali. Kwani wewe ni nani? Na wewe ni kitu gani katika kukubalika dini ya Kiislamu? Wewe kukubalika masala ya dini ni nani? Na wewe? Kabla ya wewe mambo haikwenda, ulikuwa na mchango gani?
Najitia kwa mzozo ya ajabu ajabu. Fahamu? Na mtu anasema hakuna madhehebu bwana. Mimi sina madhehebu. Kukosa madhehebu ndio madhehebu yake. Ukiangalia jimu, he, he ngapi? Tofauti kwetu sisi, tofauti ya jimu na he na he. Tofauti ya jimu ina nukuta chini. He alama yake ni nukuta. He alama yake ni kukosa nukuta. Na wewe madhehebu yako ni kukosa madhehebu. Mwambie hujijui kumbe una madhehebu basi. Madhehebu yako ni kukosa madhehebu. Fahamu? Inshallah. Lakini si mambo ya kushindaniana haya. Si mambo ya kushindaniana. Nusuruni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kushindania kuweka mikono wapi, kuweka wapi, hivi ni vitu vya ajabu ajabu. Wewe kaa msikitini kwako na tarika yako, lakini katika Waislamu wengi unaofundisha kuweka mikono na kusoma bismillah ni vitu vya ajabu ajabu. Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Embu unusuruni Uislamu. Nusuruni Uislamu, kisha nusuruni tarika zenu na madhehebu yenu. Tusitukanane Waislamu kwa Waislamu. Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Mpaka hapa inshallah. Mwenyezi Mungu. Na leo nimefurahi kuona baadhi ya wanafunzi mlikuwa hapa, mko hapa, lakini naomba mjifunze mengi. Sisi siku hizi tunatoa elimu kwa matendo, na wengi waliokuwa jamaa kuzungukia kazi zetu ndivyo tunavyofanya vile. Na nyinyi pia huko mnapokwenda, kama tulivyosema, ni muwe ndio irabu. Yatakana watu yastafiduna minka awalan bil af'ali, thania bil aqwali. Mtu apata faida kwako wewe awalan bil af'ali, apata faida kwako kwanza kwa matendo, alafu usitangulize maneno kabla ya kutenda. Kuna watu wengine ni wana masomo makubwa, ni walimu wakubwa, hana darasa, na makhutuba wakubwa, hana mimbari. Zile kazi zake ndio mimbari. Akafundisha watu wengi tu, wakawa wasomi wazuri, wafanyakazi wazuri. Unajifunza nani? Na kazi zake, kwa sababu lisanul hal afsahu min lisan maqali. Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Mwenyezi Mungu atunufaishe baraka za elimu na baraka watu watulisomesha.